Nimejiandaa kuja kuhubiri kuhusu the law of God, sababu nimekuwa na shauku kuu sana ndani yangu nikitamani, sitaki kutembea peke yangu Mungu.
Mm. Mm.
I need your presence to walk with me. Hiyo ndio ilikuwa ombi langu, na hiyo ndio nilikuwa nimepurpose kwa life yangu. I come and share because that is what in my soul.
Mm.
Na wakati nilikuwa natafuta, ilikuwa imefika wapi hadi Moses akaambia Mungu, tafadhali ukubali tutembee nasi, because in the past life with God, Moses alikuwa ametumwa na Mungu, na since wakati alitumwa hakuna mahali tuliona Mungu alimwambia hata kuwa na yeye.
Mm.
So nikajiuliza ilifika wapi Moses akatambua kuwa Mungu hako ready kutembea na wao tena. Praise God.
Amen.
Nikakumbuka Moses wakati aliitwa na akaambiwa na Mungu, nataka kukutuma. Mungu alimwambia mimi nitakuwa Mungu wako, enda uwaambie I am who I am, mimi ni yule aliye. Praise God.
Mm. Amen.
Moses wakati alitumwa na Mungu, Mungu alijidhihirisha kuwa ako miongoni mwake, ako miongoni mwao. Sababu wakati alifika Egypt, wakati alikuwa anapeleka yale Mungu alikuwa amemtuma pale akatekeleze. Praise God.
Amen.
Mungu hakuacha. Every step that Moses was making alikuwa anaimake through the instruction of God. Hakutembea kwa kufikiria sasa huu ndio wakati nataka kudisplay the miracles of God to Pharaoh. Alikuwa anaambiwa na Mungu, enda ukafanye hili, enda ukafanye lile, every time. But in every instruction Mungu alikuwa anamwambia hata ukienda chenye una expect ni haya. Moyo wa Farao nimeufanya kuwa mgumu, so hata ukienda ufanye maji ikuwe damu, Farao bado hatabadilika, because it is I God who have made his heart to become stubborn and hardened, so that I may display miujiza zangu.
Hard.
Kwa nini? Kwa hii nchi. Praise God.
Amen.
So to my mind nikafikiria kama kwamba Moses uliona Mungu akitembea na wewe, kama kwamba Moses uliona Mungu akigeuza maji yakakuwa damu, ukawaona wana wa Israeli wakitolewa, praise God, ukawaona mkitengenezewa njia kwenye bahari la Shamu. Siku ya leo ni nini hiki kinakufanya ukafikiria kwamba yule Mungu amewatoa huko kwote hatakubali kutembea nanyi? Ni nini hiki chenye mmefanya Mungu akakuwa hana haja tena ya kutembea nanyi? Ndiposa sasa nilipata, nikaenda kwa kitabu cha Exodus. When I go to the book of Exodus, I come to realize hawa watu sio Mungu alikuwa amekusudia kuwaacha, but their ways with God hawakuwa na any relationship. Sababu huyu Mungu mwenye wameshuhudia akiwatendea hii miujiza yote, huyu Mungu ameshuhudia wakati walikosa maji for 3 days wakitembea jangwani. I know it was very hard for them. Sababu kama msimu kama huu wa jua, ukitembea distance kubwa bila maji unasikia kabisa you are very weary, you are weak and weary, and you need something to refresh you. So to them, I know it was terrible with them. Wakati walitembea kwenye desert for 3 good days, hawakuwa na maji. But on the third day, praise God, wakati ilikuwa ni siku ya tatu, wakajipata wametokezea mahali kulikuwa na kisima.
Amen.
Praise God.
Mm.
Na wakafurahia sana wakati waliona maji, waliona at least ile direction Mungu alikuwa anawaongoza, hakuwa awapoteze, hakuwa awamalize.
Yes.
Walifurahia sana na wote wakakimbilia mto waende wakateke ile maji wakunywe. But to their shock, wakati walichota maji walirealize the water is bitter, haiwezi kakunyika.
Mm.
Praise God.
Amen.
Tafadhalini ketini. Poleni, nimefanya mkasimama. I think I need to preach together with you. Yeah, ninaona sasa nilikuwa nimejiandaa tukahubiri pamoja na nyinyi, lakini nikahurumia.
Tungetuhubiria tu Amen.
Yeah.
Thank you.
So it was so, yeah, you are so determined.
Yeah.
God bless you.
Mm. Amen.
Ikafika mahali after the third day, they went and they found a well, and they were so grateful that they found that water.
Mm. Mm. Mm.
Wakati walienda kuyateka yale maji, ndio walirealize hii maji haiko venye walikuwa wanatarajia, na wakaona kama kwamba si Mungu alikuwa amewaongoza mahali pale.
Yes.
Wakati walichota hii maji wakasikia ni makali.
Mm.
Malalamishi yao walirudisha kwa Musa.
Yeah.
Hawa watu hawakuwa Hawakuwa ndani ya mioyo yao wanajua kwamba yale yote yalikuwa yakitendeka, sio Musa alikuwa amewatendea. Hata kama Musa alikuwa amewanenea mara ngapi, it is the God of your fathers who has sent me. Huyo ni Mungu wa baba zenu, huyo ndiye Mungu mwenye amewatoa katika utumwa, huyo ndiye Mungu ametengeneza njia katika bahari la Shamu.
Mm.
Lakini ndani ya mawazo ya hawa watu hawakuwa na uwezo wa kufahamu. In their mind there was so much darkness, kuwa hawakuwa wanaelewa yale yote yalikuwa yakitendeka. Musa hakuwa na uwezo wowote wa kufanya yatendeke.
Mm.
Lakini wakati wanapata kila shida, wakati walipata yale maji yako makali, walilalamikia Musa, wakamwambia ni makusudi gani ulitulete huku? As if Musa ndiye walikuwa wanaona ndiye anawapeleka.
Mm.
Hata kama walikuwa wanaambiwa Mungu amefanya tupitie hii njia, tufanye hii. Ndani yao Mungu amesema haikuwa ina stick into their mind and to their soul.
Mm.
Ndani yao walikuwa wanaona tu wacha tufuate nani? Wacha tufuate Moses.
Mm.
Hawakuwa na ufahamu wa kujua chochote kilikuwa kinafanyika pale. Ni Mungu alikuwa anayatenda miongoni mwao.
Mm.
Sasa wakati walilalamikia Musa, naye Musa akaenda kwa Mungu, wewe ndio ulinituma kwa hawa watu, hawa watu wanahitaji maji, tupee maji.
Mm. Mm.
Ndiposa Mungu akamuonyesha mahali kulikuwa na majani ya mti, akamwambia ikate irushe ndani ya maji, na maji ikapata kuponya.
Mm.
Praise God.
Amen.
Wakati walienda kuonja ile maji tena, wakapata imekuwa na uponyaji, and they celebrated the Lord, na wakajua tena Mungu amefanya nini, amejionyesha kwa maisha yao.
Yes. Mm. Ametenda. Mm. Mm.
Now wakati nilifika mahali kutafakari, hawa watu wamejionea haya mambo yote Mungu amewatendea. Hawa watu wamejionea wa Misri wakiteswa, wakipitishiwa moto, wakipitishiwa kila aina ya majaribu, sababu yao ya kukombolewa. Ni nini hii kweli? Hawa watu hawajafika mahali ya kufahamu ile upendo huyu Mungu ako nao juu yao. Ni nini hawakuweza kupata ufahamu ya yale yote Mungu amewatendea, wajue hii si mkono wa mwanadamu, ili hali huko Misri wana wa Misri waliweza kujua huyu ni Mungu, sababu wakati Mungu alikuwa anashindana na wale wachawi wa Egypt, wachawi, Mungu alikuwa anajua Egypt ni wapi anatuma Moses, na Mungu alikuwa anajua capacity yao, the level of their magic. Alikuwa anajua hawa watu wako na nini, wako na miti ambayo wanaangushanga chini. I don't know whether it is the trick that you are telling us about or there is a real magic that happened. Yeah, alikuwa anajua huku kuna watu wanaangushaga nini?
But
Vijiti, mikwaju na zinageuka zinakuwa nyoka. So aliandaa Moses.
eh,
Akamwambia hiki kijiti chako hebu iangusha chini. Na Moses akaambiwa na Mungu, huu muujiza ukifika huko utautenda. Ufanye mbele yao ndio waweze kufanya nini? Kukubali kwa ya kwamba kuwa umetumwa. So Moses akienda, yeye alikuwa amazed wakati alirealize kumbe hawa watu hata wao wako na nguvu ya kugeuza nini? Mkwaju ukuwe nyoka.
yeah. Mm.
But the thing is, mkwaju wa Moses, sababu ulikuwa mkwaju uko na nguvu za Mungu, ambaye ndiye kuumba magician, ambaye ndiye aliumba wizards, ambaye ndiye aliumba wachawi.
Oh yes. Mm.
He is the wizard of wizards.
Mm.
Na his stick, the severed stick that he carried, ilikakuwa na uwezo wa kumeza nini?
Hizo zingine.
Zile nguvu zote za Wanamisri.
Oh yes.
So if they have the stick to make snake with them, Mungu aliweza kuprove ya kuwa kuna joka inayomeza joka zingine.
Mm. Mm.
Praise God.
Mm.
Wamisri wakabaki bila nini? Defense zao za nyoka. Hawa watu bado walikuwa wamebaki bado na some miracles, some magic that they can still perform miracle with. Na Mungu ndio alikuwa ameanzana na wao, sababu baada ya kutenda muujiza wangapi? Wanne, hawa watu walifika mwisho wa store za miujiza zao. Praise God.
Mm.
But God ndio alikuwa ameanza, sababu God has to go up to the 10th miracle until approve this Egyptian that there is God who is more than their God.
Mm.
Egyptian in the old days ilikuwa the most prominent country, nation in the whole world.
Mm.
Ukirudi nyuma kwa maandiko utarealize wakati Ibrahim walikuwa wanapatwa na changamoto raja kwenye walikuwa wana travel, which was safer heaven to them, it was Egypt. Wakati Isaac alipatwa with the same problem, wao roho zao zote zilikuwa zinafanya nini? Zinaenda Egypt, sababu Egypt hiyo ndio ilikuwa nchi ilikuwa prospered. I think it was like United States to our days.
Mm. Mm.
Wakati unasikia ati mtu ametravel ameenda to the United States, you think that someone ameprosper, already amemade it.
Yeah. Mm.
I praise God. Sababu huko kila kitu unapata mambo nyingi huko ziko zina favor watu.
Yeah.
Praise God.
Amen.
So wakati ule Moses.
Akatembea Misri, akaenda na zile mambo zote Mungu alikuwa amekusudia kumanifest and kuprovia how about his power na kudisplay his awesome power upon the life of these people, akatekeleza. Akatoa hawa watu akawapitisha wapi? Kwenye nyika. Sasa amepasua bahari, wamepitia, amefunikia the Egyptians in the water, na sasa ni safari wameanza yao bila adui.
Mm.
Sasa hii safari yao bila adui ndio Mungu akarealize hawa watu after the bitter water in Mara, ndio akarealize hawa watu character yao inafaa kumoldiwa, and the journey that was to take them 40 days, it took them 40 good years.
Mhm.
Yeah?
Mm.
Because of their stubbornness.
Mm.
Mungu anatamani wamjue. Mungu anatamani watembee na yeye. Mungu anatamani hawa watu waweze kumjua as he is in their life.
Mm. Mm.
In the first place, wakati Moses aliuliza Mungu, "What is your name? What am I going to tell those people who have sent me?"
Mm.
Mungu alimwambia, "Enda uwaambie mimi ni aliye, mimi ndiye aliye." Praise God.
Mm.
Chenye kilikuwa kinasababisha Mungu kusema mimi ndiye aliye ni sababu Mungu alijua katika haya maisha ya wanadamu kuna mambo nyingi sana
Mm.
wanakubanaga nazo. Praise God.
Amen.
In this life there are so many challenges, there are so many suffering.
Mm.
Praise God.
Mm.
But God knows in every situation I am a present help.
Mm. Mm. Mm.
In every situation I am their present help.
Mm.
Maybe it is when you are sick, uwe ni shida gani unapitia, He is the God who is I am.
Mm. Mm.
He is the God mwenye aliye.
Mm.
So there is no position in your life, there is no situation that is complicated that God cannot handle.
Mm. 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 Mm.
Praise God.
Amen.
Na ndiposa alisema mimi ndiye aliye, sababu katika hizo hali zenu, katika yale mahitaji yenu, hakuna hitaji ambayo utaniletea nikose kukutimizia.
Ndio. Mm. Mm. Mm.
Hakuna hitaji ambalo ni kubwa sana kwangu mimi kama Mungu.
Yes. Mm. Mm.
Na with his power aliweza kuwaprovia haya yote, but because of the state of their heart and the state of their confusion, hawa watu wakati walikuwa wanapata changamoto, instead of knowing that I am is with us, I am is in our midst, they tried to look for the source of help from other sources.
Mm. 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 Mm.
Praise God.
Mhm. Mm.
Na ndiposa wakati Musa alienda, I mean, their mind ilikuwa settled to Moses. Their mind ilikuwa Moses ndiye anawatendea haya mambo.
Mm.
So when God called Moses into the mountain, alimuita na akakaa na yeye huko for 40 days.
Mhm.
Hawa watu walikuwa wameambiwa wajiandae wakuja wapatane na Mungu, na wakapewa mipaka mahali ambapo hawajakubalishwa waweze kupita. Wakaambiwa beyond this zone usipite, mremain hapa. Na Moses aka excel sababu yeye alikuwa anapatana na Mungu face to face. Praise Jesus.
Amen.
So Moses akaweza kwenda kupatana na Mungu mlimani, na akaacha hawa wana wa Israeli bado wakiwa wanangoja Mungu.
Mm.
Walikuwa wamepewa instruction. Actually, God loves cleanness.
Mm.
Praise God.
Mm.
Moses alikuwa amewaambia for 3 good days walikuwa wamejiandaa, waoshe mavazi yao, waoge, na still wakapewa maagizo zingine, yeah, to those who are married, wakaambiwa wasiweze hata kupatana, wa remain clean for those 3 good days, sababu wanaenda kupatana na muumba wao.
Mm. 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 Mm.
So wakati walikuwa wanaenda, walikuwa na so much expectation, lakini wakati Mungu alianza kuteremka kuja kupatana na wao, zile radi na ngurumo walisikia ziliwayeyusha mioyo zao, na wakasikia tena hawataki kupatana na Mungu, sababu already walikuwa wengine wameanza kufaint.
Mm. Mm.
Praise God.
Amen.
Sasa huku kufaint kwa wakaona na akikuja yeye peke yake tutasurvive.
Mm.
Wakaona sababu hatutaki kukufa, na tunajua kwamba Mungu akionekana na wanadamu hukufa. You'd rather Moses speak to us.
Mm.
Go and speak yourself to God. Come and deliver the message that you have given you to us.
Mm.
Praise Jesus.
Amen.
So Moses alipanda mlimani, wakamtazama akapanda mpaka akafifia pahali nguvu za macho ilikuwa imefika.
Mm.
Moses wakati alienda, walikuwa na expect Moses atarudi the same same day, but it didn't happen. Wakati Moses aliclimb into the mountain, alienda akakae huko for 40 days, na hawa watu wakakuwa impatient, wakaona Moses hawezi akakuwa amesurvive a whole month because for 30 days they waited for him.
Mm. Mm.
Wakaona mwezi mzima Moses hakuna chakula, hakubeba moto, hakubeba anything. Huyu mtu anaweza kuwa amesurvive. Wakaona Musa alienda wakakosana na Mungu mlimani, harudi. Praise God. So Mungu amemuua. Na sababu Moses ndiye alikuwa anatuambia kuhusu Mungu, na huyu Mungu wake bado hatumjui. Wachani tutafute njia ya kujisaidia.
Saidia.
Huyu Mungu ametutoa akakuja kututupa kwa desert. Praise God. Yaani Moses amekuja atubebe, akuja tutupe huku. Hao watu wakaghadhabika na wakaona sasa tuko na akili, tuko na akili.
Na akili.
Na mwanadamu ni kutumia nini?
Akili.
Hekima yake. Hawa watu wakafanyisha kazi akili zao kazi. Wakaona Mungu sio mmoja. Kwenye tulikuwa tunaona miungu aina nyingi. Na kuna mungu moja ilikuwa inaabudiwa huko Misri, ilikuwa na mfano wa ng'ombe. Na I think hiyo mungu walikuwa wanaona ni kama inatendea the Egyptian mambo. Hata wao wakiwa huko inaonekana walikuwa wanafanya nini? Wanaiabudu. Sababu hawakuwanda kutafuta tuta create image ya aina gani. In their mind they knew that it was another god yenye inafanyaga nini? Inafanyaga kazi. So wao watu wakashauriana, tutatengeneza huu Mungu wetu na nini? Wakaona Mungu sio kitu ya kutengenezwa na matope. So we need to find something that is more nini? More precious. Tutengeneze Mungu wetu nayo. Ndiposa tukiomba Mungu wetu afanye nini? Aweze kutusikia, sababu tumemtolea kila kitu. Now the gold yenye zile zote walikuwa wamepora wa Misri kupitia mkono wa Mungu, sababu Mungu alisema hawa watu walipora wa Misri. Mungu aliwaambia endeni muwaombe. Enda kwa kila mtu unajua ako na nini? Ako na dhahabu, muwaombe. Sio dhahabu tu waliomba, walipewa dhahabu, wakapewa mavazi yao na ya watoto wao, mavazi yote ya nini? Ya kuvaa na kubadilisha. Sababu Mungu alisababisha hawa watu wapate kibali kwa hawa watu. Kwa hivyo walikuwa wanakuja na kuuliza kiatu yenye ulikuwa umenunua wakati wa sikukuu ya mtoto wako, unamwambia beba, nisaidie hii niende Prince avae. Tunaenda safari kufanya nini? Kusacrifice ya Mungu. Hakuna mtu aliresist. So maandiko inasema kuwa hawa watu walikuwa wamepora wa Misri, kama ni jeshi kubwa ilikuwa imevamia mahali pale. Praise God.
Amen.
Ikafika mahali hawa watu wakatengeneza Mungu wao aliyekuwa ni Mungu wa dhahabu, zile zote walikuwa wamepewa na Mungu wakitoka Misri. Sasa hawa watu wakati walimaliza kutengeneza, Mungu akiwa mlimani anawatazama tu, because in God hakuna chochote kinazuilia kuona chenye kinatendeka. Hakuna distance yenye inaweza kazuilia Mungu kujua wewe ni nani ama kujua venye unaishi life yako. Praise God. If you are living a life full of righteousness, God is your witness. If you are living life with filthiness, yeah, Mungu ndiye anakutazamia.
Oh yes.
Actually sisi tunaweza tukakuhukumu, niseme hayo mavazi fulani yanafaanga. Huyo mtu hakai kama anamjua Mungu. Huyo mtu hakai kama matendo yake iko sawa. Naweza nikaangalia mwingine kulingana na vile huyo mtu anajirembeshanga. Ai, huko kujichora. Huyo mtu hakai kama kuna Mungu ndani yake. But the eyes of the Lord, it is not like human eyes.
Oh yes.
The judgment that us with our weakness we can make about you, it is not the same with God.
Oh yes.
Because God anaonaga ndani ya maisha yako, hata yenye yamefichwa kwenye siri, yenye wewe mwenyewe haujijui kuihusu. God can see them. Please God.
Amen.
Mungu anaweza katazamia. So when God pay attention.
Kuwa na mali nyingi, uadilifu wake wadumu milele. Mtu mwema huangaziwa mwanga gizani. Mtu mwenye huruma, mpole na mwadilifu. Mtu mkarimu akopeshaye bila faida hufanikiwa. Mtu afanyaye shughuli zake kwa kutumia haki. Mwadilifu hatashindwa kamwe, huyo atakumbukwa milele. Hana haja ya kuogopa akipata habari mbaya. Ana moyo thabiti na kumtegemea Mwenyezi Mungu. Yuko imara moyoni, wala hataogopa, naye atawaona maadui zake wanashindwa. Hutoa kwa ukarimu, huwapa maskini, uadilifu wake wadumu milele. Nguvu yake inatukuzwa kwa heshima.
Amen.
Amen.
Praise God.
Amen.
Na bado niko pale katika kitabu cha Exodus, wakati Mungu alikubali kutembea na wao. Mungu aliwaambia, kama mtanisikia na kutii amri zangu, nitafanya nini?
Nitawapa. Aliwahesabia zile baraka zote zenye atafanya nini? Atawapa. So Mungu hakuwa mbaya. Na ukiendelea katika hiyo kitabu ya Exodus still chapter 38, utarealize kuwa Mungu aliwaambia ya kuwa chenye anatamani ndani yao ni obedience. If you will obey, if you will only obey me, if you will walk with my righteousness, I will be a God.
Mm.
I will do such great miracles for the whole world to know that me, God, who is the creator of the whole universe, the heaven and the earth, praise God, that I am your God.
Mm. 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 Amen. Mm.
Praise Jesus.
Amen.
Mungu chenye alikuwa anatamani kwao ni kuwa na taifa ambalo linaweza likafanya nini?
Mm.
Likamtii.
Mm.
Kutamani kufanya nini? Kuwa na watu wenye wanaweza wakamsikiza, watu wenye wanaweza tambua kuwa yeye ndiye Mungu.
Mm.
Praise God.
Amen.
Na ndiposa in the Psalms 112 inaongea kuhusu ati praise the Lord. Happy is the person who honors the Lord, who takes pleasure in obeying his commandment. Praise Jesus.
Amen.
Thank you. Nakwambia maji inahitajika.
Water is life.
Yes, water is life.
Mm.
So in the Psalms inasema nini? Ati wale wote wale happy are the happy praise the Lord. Happy is the person who honors the Lord and who take pleasure in his obeying his commandment.
Mm. Mm.
Praise God.
Mm. Amen.
Mwenye anafurahia kutembea na Mungu, mwenye anafurahia kutii Mungu, huyo peke yake ndiye anayeitwa nini?
Mm. Mm.
Mwenye yeah, the happy one,
The happy one.
Mm.
mwenye amebarikiwa.
Mm.
Yeah, ukienda kwa some other persons you realize blessed is the man, yeah, who delight in obeying the commandment or obeying the orders of the Lord. Praise God.
Mm. Amen.
Mungu chenye anatamani kuona ndani yetu ni the spirit obedience.
Mm.
Alisema ije ni I mean chenye nahitaji kutoka kwenu. In the book of Exodus aliwaambia chenye nahitaji kutoka kwenu ni muweze nini?
Mm. Mm.
Kunitii, ni muweze kufanya nini?
Mm. Kunitii.
Kufuata mashauri yangu.
Mm.
And me on my part as your God, I will heal your land.
Mm. Mm.
I will bless you with a blessing that no any other country have ever been blessed.
Mm. Mm.
Praise Jesus.
Amen.
At yale mambo yote, I am your healer. Mimi ndiye nitakuwa mponyaji wenu.
Mm.
Mimi ndiye nitawainua juu ya mataifa yote.
Mm.
Mataifa yote ya ulimwengu yatakuwa yakimuita nini?
Mm.
Wabarikiwa.
Mm.
Praise Jesus.
Amen.
Hiyo ndio sehemu ya Mungu. Chenye nataka kutoka kwako, it's only obedience.
Mm. Mm.
Praise Jesus.
Amen.
Kitu ukisoma katika hii kitabu ya Psalms, ukienda to the second verse in that book of Psalms, you will realize it is the same thing which is being repeated in this book. Sababu inasema nini? In the second verse inasema, the good man's children, huyo mtu mwema watoto wake, they will be powerful in the land and his descendant will be blessed. In another version utapata akiambiwa ati watoto wa wale watu wote wanaomcha Mungu, wale watu wote wanaomtii Mungu watakuwa wakufanikiwa kila mahali.
Mm.
There shall be a success in every area of their life. Praise Jesus.
Amen.
Haya ndio nini?
Mm.
Haya ndio maagano ambayo Mungu anafanya na wanadamu.
Mm.
Haya ndio maagano Mungu anatamani mkuwe nayo.
Mm.
And kila mtu anafaa kutii maagano yake. Wakati tunafanya maagano na wewe, tukishauriana mahali fulani ndio tunafaa kupatana wakati fulani na masaa fulani, nina expect on your side you respect what?
Mm. Mm.
Our covenant.
Mm.
Na mimi upande wangu lazima nijitahidi, hata kama kuna chochote kinaweza nizuilia, I need to purpose to be there on that time, sababu sitaki kukukwaza.
Mm. Yes.
At the same time you don't want also to offend me.
Mm. Mm. Mm.
Yeah? So sisi wanadamu, if you look at our life, most of the time sisi ndio huoffend Mungu. Sisi ndio tunakataga kumeet yale maagano tulifanya na nani?
Mm. Na Mungu.
Na Mwenyezi Mungu.
Mm.
Mungu alituambia tumuobey, akatuambia tukae maisha yaliyo ya haki, tufanyike kuwa baraka kwa wengine.
Mm. Mm. Mm.
Ukienda katika verse 5, verse 6 utarealize unaambiwa nini? Kuwa mtu hata wakupea watu bila kutarajia kulipwa.
Mm.
Because I know some of us, we have defect in our character.
Mm.
When we do something good to someone, you expect a payback time to come.
Mm. Mm.
Huyo mtu akumbuke ulifanya nini?
Nilimpea unga. So wakati nitakuwa kwa hitaji, mtu wa kwanza kufikiria ni mwenye nilisaidia.
Mm. Mm. Mm.
Lakini Mungu anatushauri nini? Hata kama utatendea mtu kitu kizuri, usimtendee sababu kesho unamhitaji akutendee. Do it because of the nature of God that is in you.
Mm.
Sababu Mungu ni Mungu anayetupea bila nini? Kutulipisha.
Mm.
Our God is God of love. Na ndiposa Mungu akasema hata katika hali zenu za biashara, fanyeni biashara zenu kwa haki.
Mm.
Msifanye biashara ukifinyilia. If you got in a position that way you can employ someone to be your employee, make sure that you do not oppress that one.
Mm.
Sababu Mungu anakutazamia. He need to see his character in you. If you are really a child of God, whatever that you doing, it is supposed to reflect God.
Mm. Mm. Yes.
Praise Jesus.
Amen.
Chochote chenye unatenda, tenda ukijua kuwa unawajibika kwa Mungu.
Mm.
God is looking upon yourself and his intention is to see himself in you.
Mm.
Anatamani kukuona, anatamani ukue kioo chake, that whenever he can see whatever that you are doing and every deals that you have, ana expect kuona his likeness in you.
Mm. Mm. Mm.
Praise Jesus.
Mm. Amen.
Na Mungu akijiona ndani yako, hakuna kizuizi chenye kitakusimamia.
Mm. Mm.
Hakuna chochote kitasimama kama kizuizi kwa maisha yako.
Mm.
Praise Jesus.
Amen.
Now nikajua ya kwamba struggle ya sin, wale watu nilikuwa naona ni kama wabaya sana wenye hawakuwa wana realize kenye Mungu anatenda, but I realized it is just the same with the people of this generation.
Mm.
Hata kama Mungu ametutendea mangapi, we still find ourselves struggling with sin.
Mm. Mm.
Praise Jesus.
Amen.
And I wonder, ni nini hiki kigumu hivi kutii Mungu?
Mm. Mm.
Kama Mungu anasema nipende mtu, ni nini hii gumu kupenda mwenzangu?
Mm.
Ni nini hii gumu kufanyika baraka kwa mtu?
Mm.
Ni nini hii gumu kutembea kwa njia za utakatifu? Eh? How is it hard with us that we cannot really obey God? Na ukiangalia zile mambo zote ametuwekea mbele, they are so pleasing. Eh? Ni kitu ya kutamani, sababu kutendea mtu kitu kizuri, at the same time you got yourself a joy.
Mm. Mm.
Sijui kama kuna mtu asai happen kutendea mtu kitu kizuri, unasikia furaha ingine, hiyo furaha already imekupea the certification that could just you could ever wanted to have than hata kupokea baraka kutoka kwa nani?
Mm. Mm.
Kwa yule mtu tena.
Mm.
Mungu akasema si kupenda kwa wanadamu,
Mm.
sio kupenda kwa wanadamu, sababu wakati dhambi iliingia ndani ya maisha ya wanadamu iliwafanya kuwa watumwa.
Mm. Mm.
Si kupenda kwa hawa watu kukaa kama kwamba hawaelewi chochote Mungu anawafanyia, sababu wakati dhambi inatawala ndani yako, inatawala kila kiungo chako.
Mm. Mm. Mm.
Unaweza kuwa unatamani sana kutenda mazuri, but on the other hand you found yourself you are doing contrary to you, the will of your heart.
Mm.
Praise Jesus. Ni sababu kuna control iko ndani ya maisha ya mwanadamu ambayo inaitwa nini?
Amen. Mm.
Inaitwa dhambi. Na sasa haya ndio maandiko yenye Mungu alinipea this morning after the vision.
Mm.
Haya ndio maandiko alinipea.
Mm.
Alinipea maandiko iko katika kitabu cha Romans chapter 30, chapter 8. In the book of Romans chapter 8 from verse 1 to verse 8 and also verse 35, 38 and 39. Romans chapter 8. Warumi. I think ni Warumi. Ndio? Yeah, in the book of Romans. Yes, I am going to request you one to read for us. Yeah, from verse 1. Wacha tusome from verse 1 to verse 8. Thank you.
Kwa hiyo sasa hakuna hukumu kwa wale ambao katika maisha yao wameungana na Kristo. Maana sheria ya Roho iletayo uhai kwa kuungana na Kristo Yesu imenikomboa kutoka katika sheria ya dhambi na kifo. Mungu ametekeleza jambo lile ambalo sheria haikuweza kutekeleza kwa sababu ya udhaifu wa binadamu. Mungu alimtuma mwanae akiwa mwenye mwili sawa na miili yetu sisi wenye dhambi ili aikabili dhambi na kwa mwili huo akaiangamiza dhambi. Mungu alifanya hivyo kusudi Matakwa ya haki ya sheria yatekelezwe kikamilifu ndani yetu sisi ambao tunaishi, si kwa nguvu za kibinadamu, bali kwa nguvu ya Roho. Maana wale wanaoishi kufuatana na matakwa ya mwili hutawaliwa na fikra za mwili, lakini wale wanaoishi kufuatana na matakwa ya Roho Mtakatifu hutawaliwa na fikra za Roho. Fikira za mwili huleta kifo, fikira za Roho huleta uhai na amani. Maana mwenye kutawaliwa na fikira za mwili ni adui wa Mungu, haitii sheria ya Mungu wala hawezi kuitii. Watu wanaotii matakwa ya mwili hawawezi kumpendeza Mungu.
Hallelujah.
Amen.
Praise Jesus. Amen. Thank you, Anna. Nilikuwa naangazia mambo ya venye wanadamu wameshindwa na kushinda dhambi ambazo ni chukisho mbele ya Mungu, na ndiposa zinafanya Mungu akawaachilia waweza wakateseka kwa mambo ambayo Mungu angekuwa amewashindania. Praise Jesus.
Amen.
Yale mambo yote ambayo wanadamu wamepitia yakiwatesa ni mambo ambayo Mungu angekuwa aliyashughulikia kitambo, so hawangeweza kumeet zile challenges kwa maisha yao, lakini ikakuwa juu ndani yao na upande wao wa zile maagano wamefanya na Mungu wameshindwa kutimiza, walipatana na changamoto nyingi sana. Praise Jesus.
Amen.
But there is this one thing God reminded me, akaniambia ya kwamba kando na kuwa wanadamu waliteseka sana wakitamani kumfurahisha Mungu, lakini zile nguvu za dhambi ambazo zimewafanya kuwa watumwa wa dhambi bado zinawasukuma upande wenye hawako wamekusudia kwenda. Kila wakati wanajipata wako the contradiction side of their will and the will of God. Hawa watu Mungu alijua hawajiwezi, aliwatazamia for ages. The past generation walitazamiwa na Mungu kwa muda mrefu sana. The Israelites ambao wenye walianzishwa na Mungu ili Mungu akaweza kujulikana dunia mzima kuwapitia. Hawa watu waling'ang'ana, sheria bado ziko na wao. Sheria kila wakati wanasomewa, wanakusanyika katika madhehebu zao, bado sheria zinasomwa na kila mtu akitoka pale anatoka kama ametamani, this time round sitaongea uongo tena, this time round sitachukia watu, nitatamani, nitafanya kila kitu. Nikipata mtoto amerarukiwa, ni at least nitatafuta nguo moja, hata kama sitaweza kumbuyia mbili. Nikipata mtu mwenye hajielewi, at least hata kama sitaweza kumbadilisha, I will say a prayer for him that Mungu ambadilishe. Nikipata mlevi, sitamdharau ama nimchukie. I will purpose to pray for him and I will find a way maybe to make that man's change. Praise Jesus.
Amen.
Hawa watu wakati walikuwa wanasomewa roho, kila mtu alikuwa anaenda kama ameshawishika, akipata tena nguvu mpya ya kuanza tena kufurahisha Mungu, but only to their failure, because in their system there was this slavery yenye ilikuwa beyond their power to overcome, but God did it for us. Praise Jesus.
Amen.
Mungu alitutendea na Mungu alijua hatujiwezi, ndiposa aliweza kufanya nini? Kumtuma Yesu on our behalf. Maandiko inasema ya kuwa Yesu alikuwa Mungu, lakini alifanyika kuwa mwanadamu, aweze kushuka na miili kama hizi zetu ambayo zimekuwa watumwa wa dhambi. Mungu akuje, Yesu akiwa yeye akuje afanye nini? Afanyike kuwa mtumwa, aweze kushinda hizi dhambi on our behalf. Praise Jesus.
Amen.
And then I realized that's why in my vision I saw myself pleading the blood of Jesus, giving glory to God because of the blood that was shed. The power of sin was overcome by the blood of Jesus.
Amen.
Praise Jesus.
Amen.
Today, all of us, we call ourselves the children of Most High God. We walk under no condemnation. Praise Jesus.
Amen.
Hatutembei tukiwa na nini? Na hukumu ndani yetu, kwa sababu tunajua si kadri ya nguvu na uwezo wetu wa kushinda dhambi. Dhambi zetu tumeshindaniwa pale msalabani. Yesu ametufia. Yesu amefanyika kuwa nini? The sacrifice for each and every man akuwe right with God. Praise Jesus.
Amen.
Kitu ingine Mungu alifanya ndani yetu, alimiminya roho wake ndani yetu. So the evil spirit, which was the sin that was controlling our emotions, mafikira yetu, kila kitu iliyo ndani yetu, that evil spirit that was controlling the nature of sin and the character of sin in the life of man, praise Jesus, Ikaweza kushindwa.
Amen.
Alitushindania hii vita na akaweka roho wake ndani yetu. Apart from the blood paying for the Gharama ya dhambi zetu. Apart from the sacrifice on Calvary, hiyo kifo yake ikafanyika kuwa kifo chetu, ndiposa tuweze kuishi in him. Ilifanyika ya kuwa Mungu aliona bado tunahitaji msaada, na ndiposa akasema nini? Sitawaacha kama wanini? Kama mayatima. Nitafanya nini? Nitawatumia atakaye kuwa msaidizi wenu. So every time you find yourself that you are not able, you are defeated, you have the Holy Spirit of God mwenye anakuinua tena. Wakati umefifia, hauna uwezo wa kutembea tena, you have that helper. Uko na mshauri wako, uko na mwenye anakushikilia. Praise Jesus.
Amen.
Yeye amefanyika kuwa nini? Amefanyika kuwa msaada kwa maisha yetu siku ya leo. Today nowadays you will find yourself, yeye ndiye anakaa akikujulisha hali iliyo ndani yako. If there is things that are in you ambao ziko contrary to the will of God, yeye ndiye anakuhimiza, na sio kukuhimiza tu, hata sio kucondemn. He's not condemning you. Anakuhimiza ndio uweze ukafanya nini, ukategemea kubadilisha. Sababu before ukuwe na nini, ukuwe na kujua ya kuwa ati kuna weakness ndani yako, hauwezi ukaomba hiyo weakness uondolewe. Lakini wakati the alertness of your weakness iko nini, iko umeifahamu ama umeijua, utaweza kujua Mungu, hii hali yangu ya kukaa kila wakati nikichukia watu, I know it is not your will, because in your word you tell me that I love one other person like I love myself, because you are God of love. Utajua hiyo hali ya kuchukia watu iliyo ndani yako, it is not within the will of God. Na wakati Holy Spirit anakujulisha hiyo, hakujulishi ndio ujue wewe ni mbaya. Anakujulisha sababu anataka kuwa msaada wako, akusaidie kuishinda hii hali, sababu anajua with this state of your life hautakuwa sawa na Mungu, sababu sheria za Mungu hazikuvunjwa na damu ya Yesu, zilikuja kufanywa sawa, tukaweza kuziobey bila kung'ang'ana, tukaweza kutii bila nini, bila majuto. Praise Jesus.
Amen.
Sababu saa hii tuko na msaidizi, saa hii tuko na msaada ambayo ndiye Roho Mtakatifu, ambaye kila wakati anafanya nini? Anatuongoza katika hali za katika kila njia. Na ndiposa utajipata labda kuna mahali ulikuwa tempted kufanya mambo, lakini Roho wa Mungu anakupea direction. Don't do it.